Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, kwanza naomba wote tuliohudhuria katika hafla hii tukae kitako, tuingie ndani tujaze baada ya ukumbi, tukae kitako. Tunaomba radhi kwa ukosefu wa kikalio, lakini akina baba wote tuingie ndani, tuingie ndani, muda unataradda. Akina baba tulio wote tuingie ndani tujaze ukumbi, badala ya kuwa hatukuenea ndo tutakaa nje, na tulio ndani tukae kitako. Tunakuombeni radhi kwa ukosefu wa vikalio, lakini tunaomba tukae kitako pahala pa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana tatizo, ukikaa pahala hapa chini bila ya kikalio unapata thawabu zaidi. Kwa hiyo fika ukae upate fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu kwa kukaa pahala dhaifu hivi sasa kwa macho yako, lakini patukufu sana kwa kila mwenye jicho la uoni. Baada ya hayo, ndugu mgeni rasmi,
Naibu wa Mufti wa Zanzibar, naibu wa kadhi wa Zanzibar, ndugu wageni wetu waalikwa, mashehe, wanafunzi wa madrasa na Waislamu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuwa tuko nje ya wakati, basi naomba nitangulie kusoma kwa ufupi ratiba ya shughuli yetu hii adhimu, baadaye utaratibu ufuate. Kitendo kitachofuata hivi sasa kwanza ni kusomwa kwa dua ya ufunguzi ambayo itasomwa na Sheikh. Baada ya dua hiyo kutakuwa na Quran tukufu, Suratul Nashrah itakayosomwa na mwanafunzi kutoka madrasa moja kati ya madrasa zetu. Baada ya hapo kutakuwa na kasda ya Rabbi Swali itakayowasilishwa na wanafunzi kutoka madrasa Maamur. Baada ya kasda hiyo kutakuwa na mlango wa kwanza ambao utawasilishwa na wanafunzi kutoka madrasati Nuril Munawwara pamoja na kasda yao fupi. Mlango wa pili utafuatia, utawasilishwa na wanafunzi kutoka madrasati Maamur vile vile, na badala yake kutasomwa na mlango wa nne na qiyam, ambapo mlango wa nne watausoma wanafunzi wa madrasati Nuril Islamia na qiyam kitaghaniwa na wanafunzi wa madrasati Al-Jawhar Al-Atfal. Baada ya shughuli hiyo, kitakachofuata hapo ni kuwasilishwa kwa zawadi kwa mgeni rasmi, zawadi iliyotayarishwa na wazee wa shughuli hizi za mji za kimaulid. Baada ya hapo kutakuwa na neno la shukrani ambazo litatolewa na Sheikh kutoka Kutoka msikiti mkuu. Baada ya shukurani, kitakachofuata ni nasaha za mgeni rasmi pamoja na waadhi wake. Mwisho kutakuwa na dua ya kuhitimisha, na baada ya hayo tutaondoka hapa kwa dhafa kuelekea bandarini kwa ajili ya safari. Baada ya utangulizi huo, sasa naomba nimkaribishe Sheikh kwa ajili ya kuleta dua ili shughuli yetu ifunguliwe rasmi.
Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma futuha lana futuhal arifin bijahi sayyidil mursalin al-Mustafa al-Amin habibi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, baada ya dua hiyo ya ufunguzi, sasa kuna mabadiliko kidogo yametokea. Ni kwamba baada ya kusoma Qur'an tukufu, kitendo kinachofuatia ni kuwasilishwa kwa kinara. Baada ya dua hii, kuwasilishwa kwa zawadi kwa mgeni rasmi baada ya kusoma kwa dua. Wanafunzi walioandaliwa kwa ajili ya kuwasilisha zawadi, tafadhali karibuni.
Hii ndio zungumzo nayo ya mkubwa ya chini.
Haya, kuna mabadiliko mengine mafupi. Badala ya kuwasilishwa kwa kinara, kwanza itafuata Qur'an tukufu, ndiyo badala yake itakuja kuwasilishwa kinara. Mwanafunzi aliyetayarishwa kwa ajili ya kusoma Qur'an surati Nashra anaitwa mbele. Mwanafunzi aliyetayarishwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni mwanafunzi aliyetayarishwa kwa ajili ya kutusomea Qur'ani tukufu, na kitendo kinachofuata sasa ni kuwasilishwa kwa zawadi kwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mgeni, wanafunzi mlioandaliwa, faliyatafadhal. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Waislamu tupo wengi mno, tupo wengi sana. Kama ungeingia moto, Mwenyezi Mungu atunusuru, ungeingia moto makelele yetu angefika pwani, makutani. Tutumieni sauti zetu kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Muhammad sayyidul arabi wal ajam, huwa sayyidul khalq al khalaiq kulluhum ajma'in. Sallallahu ala Muhammad. Hivi nikiidiza na msubiri msomaji wa mlango wa kwanza wa Barzanji kutoka Madrasati Nuri al-Munawwara ili ajawasilishe mlango huo, lakini namuomba anipe dakika mbili. Anta Taha ya Rasulallah, anta Taha, anta Taha, anta Taha ya Rasulallah. Ufuatao ni mlango wa kwanza utakaoghaniwa na mwanafunzi kutoka Madrasati Nuri al-Munawwara. Mwanafunzi tafadhali.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فإذا البركات على ما أنا له وأولاه. وأثني بحمد الموارد موارده سائغة حنية مططئا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه. وأستمنئ الله تعالى واستعينوا بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك.
Sallallahu ala Muhammad. Mlango wa kwanza umeghaniwa na mwanafunzi kutoka madrasati Nuril Munawwara. Sasa tunasikiliza kasda kutoka madrasa hiyo.
Tunakuswalia, tumekuridhia, ewe Hashimia uloenea dunia. Ewe Hashimia uloenea dunia. Tunakuswalia, ewe Hashimia uloenea dunia. Ewe Hashimia uloenea dunia. Imetufikia siku ilo njema, ni siku adhima twaishangilia. Imetufikia siku ilo njema, ni siku adhima twaishangilia. Sote twashangilia uzao wake nabia, furaha zimetujaa, nuru njema kutungaria. Sote tunashangilia uzao wake nabia, furaha zimetujaa, nuru njema kutuelea. Tunakuswalia ridhia, ewe Hashimia uloenea dunia. Ewe Hashimia uloenea dunia. Tunakuswalia ewe Hashimia uloenea dunia. Ewe Hashimia uloenea dunia. Malaika wema walihudhuria kumpokea mtume nabia. Malaika wema walihudhuria kwa kumpokea mtume nabia. Pia walimswalia kipenzi chake jalia, mtume wetu nabia, khairi wa manabia. Pia walimswalia kipenzi chake jalia, mtume wetu nabia, khairi wa manabia. Tunakuswalia ewe Hashimia uloenea Kwako Mola msifika, ewe akahari uliyetukuka, tunaomba kwako Mola msifika, sote tunatarajia malipo yalosawia, shufa tunahitajia pepo njema kwenda ingia, sote tunatarajia malipo yalosawia, shufa tunahitajia pepo njema kwenda ingia, tunakuswalia ewe Hashimia uloenea dunia, ewe Hashimia uloenea dunia, tunakuswalia ewe Hashimia uloenea dunia, ewe Hashimia uloenea dunia. Allahumma salli wa sallim wa barik
Sallallahu ala Muhammad. Baada ya kusikiliza mlango wa kwanza na kasda kutoka kwa Madrasati Nuril Munawwara, sasa hivi tutasikiliza mlango wa pili wa Barzanji utakaoghaniwa na mwanafunzi kutoka Madrasati Maamur, na badala yake tutasikiliza kasda kutoka madrasa hiyo. Mwanafunzi tafadhali.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية، ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء العليا. ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي للتقاصي في بلاد قضاة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فهما ابن كلاب، واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية، وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير والتضاد. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أعاد البدن إلى الرحاب الحرمية.
الله تعالى ولباه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثنية، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية، إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه تعالى إلى الحرم المحترم فهماهما. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية، وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير والتضاد. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أحد البدن إلى الرحاب الحرمية، وصنع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثنية، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية، إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه. وأكرم به من عقد تألقت كواكبه الدرية، وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. نسب تحسب العلا بحلاه، قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد سودد وفخار، أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من صفاء الجاهلية. أوردنا الزين العراقي وارده في مولد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد آباه الأمجاد، صونا لاسمه تركوا الصفاح، فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر.
اللهم قبره الكريم
Leo siku njema alozaa Mtume Nabia,
Duniani tunashangilia,
neema adhima masahaba wameshuhudia.
walofuatia yote hayo amesimulia.
Leo siku njema alozaa Mtume Nabia,
Sote Islama duniani tunashangilia,
neema adhima masahaba wameshuhudia.
walofuatia yote hayo amesimulia.
Hii yetu hidaya kwa Mola wetu jalia,
Kwa viumbe wote pia kuwatoa dhulumia,
kang'oelo mabaya yalo ameshikilia.
kaweka yanayofaa dini Islamia.
Hii yetu hidaya kwa Mola wetu jalia,
Kwa viumbe wote pia kuwatoa dhulumia,
kang'oelo mabaya yalo ameshikilia.
kaweka yanayofaa dini Islamia. Islamu tusimame, tumsifie Mtume, wala tusende kinyume, agizo lake jalia. Islamu tusimame, tumsifie Mtume, wala tusende kinyume, agizo lake jalia.
Malaika wema wa Manani wameupokea,
Ujio adhima wa Mtume aloajilia,
watu na wanyama pembe zote wamefurahia, kwa miti
kumea matunda yakatengenea.
malaika wema wa Manani wameupokea,
Ujio adhima wa Mtume aloajilia,
watu na wanyama pembe zote wamefurahia.
kwa miti kumea matunda yakatengenea.
Furaha imetimia ya kuzawashimia,
Wote tunashangilia, wake kwa waume pia,
kwamba tumeshikilia hatua
Kinyume agizo lake jalia.
Ilahi mkwasi mbele yako tunaelekea,
Uliye mbinguni cheo chako twakiheshimia.
utupe amani waja wako tulohudhuria.
Heri na imani nyoyo zetu zipate tulia.
Ilahi mkwasi mbele yako tunaelekea,
Uliye mbinguni cheo chako twakiheshimia.
utupe amani waja wako tulohudhuria.
Heri na imani nyoyo zetu zipate tulia.
Utushushie rehema hapa katika dunia,
Ili sote Islama tuwe ni kitu kimoya.
tuondoshe na kama tuzidi kupigania.
Misingi ya dini njema ambayo wairidhia.
Utushushie rehema hapa katika dunia,
Ili sote Islama tuwe ni kitu kimoya.
tuondoshe na kama tuzidi kupigania.
Misingi ya dini njema ambayo wairidhia. Islamu tusimame, tumsifie Mtume wala tusende kinyume. Agizo lake jalia. Islamu tusimame, tumsifie Mtume wala tusende kinyume. Agizo lake jalia.
Sallallahu ala Muhammad. Tulisikiliza mlango wa pili wa Barzanji pamoja na kasda kutoka Madrasati Maamur. Sasa hivi tutasikiliza mlango wa 4 utakaoghaniwa na mwanafunzi kutoka Madrasati Nurul Islamia na utafuatiwa na qiyam ambacho kitasomwa na wanafunzi wa Madrasati Jauhar al-Atfal. Mwanafunzi tafadhali. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشقواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر كمريم. وآن للزمان وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
وعلى محمد صلى الله على محمد. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. بسلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. النبي سلام عليك، عليك يا حبيبي عليك، سلام عليك يا حبيبي سلام عليك، صلوات يا رسول الله دينا لضيار القاصدين، منك نرجو شفاعة عند رب العالمين. رسول الله Tushufai hashima ya Rasulullah idina lidiyar al-qasidina narju shafa'a inda kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Rasulullah dina lidiyar alqasidina minkana narju shafa inda rabbil alamin. Ya Rasulullah dina lidiyar alqasidina minkana narju shafa inda rabbil alamin. Ya Rasulullah dina lidiyar
ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. يوم نالت بوضع ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء. وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم وبال. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وهو الهناء. هذا وقد استحسن القيام قيام عند ذكر مولده أئمة ذو رعاية ورغية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. أنت اللهم قبله الكريم بعرف شظ من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu ala Muhammad. Ulikuwa ni mlango wa 4 pamoja na qiyam vikiwasilishwa na wanafunzi kutoka Madrasati Nuril Islamia na Madrasati Jauhari al-Atfal. Baada ya hapo, kitendo kinachofuata sasa ni kutolewa kwa salamu za shukrani kwa mgeni rasmi ambazo zitasolewa na Sheikh Mwalimu Mkuu. Falia tafadhali.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'matil islam wa kafa biha bin ni'ma. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Almuslimu akhul muslim. Kalbunyani wahidi yashuku ba'dhuha fawqa ba'd. Innamal mu'minuna ikhwa. Hakika shukurani zetu kubwa ni kushukuru Uislamu. Tunashukuru kwa neema hii ya Uislamu. Na hii ndiyo neema iliyotukusanya hapa, Waislamu kawa ndugu kabisa. Tunashukuru kwa uongozi huu tulioupata dini wa Kiislamu. Lau kwamba isingekuwa Uislamu tusingeongoka kama hivi. Na haya si kwa uhodari wetu wala si kwa ujanja wetu, isipokuwa ni neema aliyoileta Mwenyezi Mungu kutufikia. Haki yetu ni kuushika Uislamu vizuri, kwa lugha ya Kiswahili kwa magego, ili tupate kumwiga vyema Mtume. Laqad jaakum rasulu uswatun hasana, hakika kaja kwenu kigo kizuri sana, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo shukrani zetu ni hizo, tunarudisha kwetu wageni wetu, tafadhali ni karibuni. Hapa ndipo Tumbatu ya Jongowe, na utaratibu huu upo toka kufahamu setu, tumekuta hivi hivi. Kunako mwezi 27 kama leo, tunakuwa takriban kutwa nzima mpaka usiku mzima kukaa kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunawaomba Waislamu mjumuike nasi kwa salama na karibuni. Tunakupeni mkono wa pole, shukurani tukufu kwa jitihada mlioikuta, mawimbi mbalimbali, safari za tabu, mkatufikia siku hii. Shukurani kwetu si ndogo. Labda kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kabla ya kusikiliza nasaha za mgeni rasmi, Sasa hivi ni uombe ukumbi wote mzima tulioko ndani na nje tukae kimya, tusikilize waadhi kutoka kwa shekhe wetu, na badala ya kuusikiliza tuuzingatie na tukaufanyie kazi insha Allah. Niwaombe akina mama, sauti zenu zisivuke banda la ukumbi kuja huku tuliko, na wanafunzi sote na tuliosimama nje tusinyoshane vidole, tukae tutulie, ili kwa sababu kinyoshea kidole unamwambia mwenzio neno, hasa hutomruhusu kusikiliza. Naomba tukae kimya sote ili tupate nasaha kutoka kwa shekhe wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, falyatafadhal kwa ajili ya nasaha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina budi nami kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuniwezesha jioni hii kuwa pamoja nanyi katika maeneo haya matukufu panapotajwa kipenzi kitukufu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika niwashukuru wale ambao walikaa wakafikiria kwamba na mimi nijumuike nanyi katika shughuli hii. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuniteua nami kuja kujumuika nanyi katika shughuli hii kwa kupata radhi na neema za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, nasaha zangu kwa hapa zitakuwa ni chache, lakini zaidi tutazielekeza kwa kujibu japo kwa ufupi swali moja tudogo tu, kwamba labda vijana walituambia hapa tumsifu Mtume na wakatuambia tuache kupuuza maelekezo ya jalia, yani tufuate maelekezo ya jalia na tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuseme kwa nini tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tuache shughuli zetu mbalimbali tukusanyike katika maeneo kama haya kwa kumsalia Mtume? Labda sababu ya kwanza, tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tufanye hivyo. Mwenyezi Mungu anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Enyi, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu yeye mwenyewe na malaika wake wanafanya kazi ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatutaka na sisi waumini tumsalie. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja ya kupelekea kwamba sisi tukae kumsifu Mtume na kumsalia. Kama ilivyokuwa kumsifu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshamsifu, lakini na sisi vile vile tunamsifu kwa kutaka baraka zake na kupata neema zake. Lakini kadhalika, kwa nini tukae kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu na yeye anatutakia kheri katika maisha yetu. Yeye hana raha ya maisha yake anapoona umati wake unateketea, haufati mwongozo wa Mwenyezi Mungu aliyotuletea. Yanathibitika hayo pale Mwenyezi Mungu mtukufu alipotuambia, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, hakika amekujilieni nyinyi mjumbe ambaye anatokana na nyinyi, yani binadamu kama nyinyi, ingawa ubinadamu huu wake yeye sio binadamu wetu sisi, kwa sababu yeye ni bashar, lakini la kal bashar, ana sifa nyingi ambazo kwake yeye hazilingani na bashari sisi, lakini kubwa kuliko yote yeye yuha ilaihi, anapelekewa wahai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa yake, Alikuwa azizun alayhi ma anittum, yanampa uzito na shida zile tabu zetu sisi. Ikiwa mtu anapata tabu kwa kuona wewe unapata tabu, tunaambiwa katika Waswahili wasema akufae kwa dhiki ndiye rafiki, eh? Sasa yeye akiona sisi tunapata tabu, yeye anapata tabu. Azizun alayhi ma anittum, zinampa uzito kwa yeye zile tabu zenu. Tena harisun alaikum, anapupa juu yenu kutaka muongoke. Tena sifa nyingine, bil mu'minina raufur rahim, ana ni mpole halafu ana huruma kwa waumini. Kwa hivyo kwa sababu hizo inapaswa na sisi tukae tumsifu na tumpende na tuzidi kumsalia. Lakini kadhalika tukizingatia kwamba kuja kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huu ni rehma kwa viumbe wote. Sasa ikiwa kitu ni rehma kwa viumbe wote, kukaa ukakisifu, basi hakuna ubaya ndani yake, na ndani yake basi katika kumsifu kwetu tuna thawabu tunapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man salla alayya marratan, mwenye kunitakia rehma mimi mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, yeye humtakia rehma mara 10. Lakini rehma ya Mwenyezi Mungu moja tu basi ni pepo kwa yule mwenye kutakiwa rehma na Mwenyezi Mungu mara moja. Maana yake rehma ya Mwenyezi Mungu kwa waja ni msamaha. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwamba ni rehma kwetu sisi, hatuna budi na sisi kumsalia, kuuzidisha neema zetu sisi wenyewe. Tunapomsalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi neema zile zinaturejea sisi wenyewe. Watukufu wa Kiislamu, tunapaswa Waislamu kuwa kitu kimoja katika mambo yetu. Waislamu tunapaswa tuwe kitu kimoja katika mambo yetu, tuache kugombana, tuache kutengana, tuache kuwekeana chuki kati yetu wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Hata yule kafiri basi hutakiwi kumwekea chuki kati yake mpaka uhakikishe kwamba naye uadui wake anaofanya dhahiri shahiri pale na unapaswa kumfanyia uadui. Lakini ikiwa katika mazingira tofauti tu, kama mnatofautiana dini au itikadi au mitazamo, Waislamu tunapaswa kuwa kitu kimoja katika kuusimamisha na kuendeleza Uislamu wetu. Mambo mengine basi tuchukue na tasamuhu, kusameheana na kuchukuliana, kwani kawaida ya binadamu tulivyoumbwa, mazingira yetu, akili zetu hazilingani. Utaloliona wewe ni zuri, mwenzako halioni zuri. Sasa usimlazimishe kwamba lile zuri unaloliona wewe alikubali kwamba ni zuri kwa kumlazimisha, bali tumia njia za busara za kumuonyesha ule uzuri unaoona wewe katika lile jambo, ili naye afikie pahala afahamu kwamba lile jambo unaloliona wewe ni zuri, naye akubali kuwa ni zuri. Badala ya kutumia nguvu za kumlazimisha, basi utumie busara na hikma katika kumlainisha mpaka afahamu ule uzuri unaoona wewe na yeye auone. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kulingania, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania watu katika njia za busara kwa kutumia hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Ikiwa una adui yako halafu ukaanza kumtukana, ikiwa unataka aongoke hapati kuongoka huyo, utazidi kumpoteza. Sasa ili uweze kufikia pahala akufuate, afahamu mtazamo wako na aupende mtazamo wako, kuwa karibu naye kwa njia za busara, mpe kidogo kidogo, leo na kesho na kesho kutwa, mfahamishe kwa busara, atafika pahala atakufahamu. Akiwa hajakufahamu basi usimlazimishe, endelea kutumia njia nyingine za kumwombea dua na mengine na mengine. Watukufu wa Kiislamu, kuna mambo yanaingia katika jamii zetu, nayo tutayazungumza kidogo kama nasaha kuwasaidia vijana wetu. Tuwasaidie vijana wetu wainukie katika msimamo mzuri wa kufuata kumpenda mtume wetu, kuupenda Uislamu na kuijua Qur'ani na kujua fiqhi na sunna. Fiqhi ni somo zito kwa waliokuwa hawajasomeshwa, lakini mazali pana wazee, basi vijana mkae na wazee mpate kuisoma fiqhi, mkajua katika mambo yanayopelekea watu kugombana bure bure, basi ile wanasema fiqhi al-aulawiyya hatuna, kwamba unajua katika mambo mawili yanapingana, lakini kuna moja liko linahitajika lifanyike Litumiwe, lipewe kipaumbele. Kwa hivyo watu hatuna ilmu hizo za kutofautisha mambo. Kwa hivyo kila unaloliona wewe kwamba hili ndio unaona ndio hilo hilo. Kwa hivyo tukae kwa mashekhe hawa, mashekhe zetu, tusome na tuache kugombana na kuvutana kwa mitazamo ya kidini ambayo tunayo hivi sasa. Unaloliona kwako wewe sahihi, basi liendeleze kwa njia za busara, na unataka mwenzako akufate katika hilo, msomeshe kwa njia za busara. Watukufu wa Kiislamu, tunasema kuna mambo yameingia katika jamii, yameingia sana na yanakwenda kwa kasi sana, mambo ya udhalilishaji. Tunasema udhalilishaji ima kwa watoto, ikiwa kwa watu wazima, wakina mama na wengine wengine. Kwa hivyo haya pia tujitahidi katika kadiri ya uwezo wetu kuyakemea na kuyaondosha kwa nguvu zetu zote. Lakini kadhalika kuna jambo ambalo la madawa ya kulevya yanaingia katika jamii zetu katika kila pahala, na tukiacha tukisema kwamba sio langu, halinihusu, basi athari yake itakuja kutuathiri sote. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana namna moja au nyingine ya kuweza kusaidia katika kulikataza hilo. Ukimjua mtu ana matatizo hayo, kaa naye, muonye kwa njia za busara. Ukiona kakushinda, mripotie kwa vyombo vya husika vinavyohusika vipo, na usiogope kwamba labda wewe anaweza kukutangaza. Hawatokutangaza kwamba wewe ndio umepeleka taarifa zile. Lakini ukisema unamwachia kwamba huyu mwanangu nampenda, au ndugu yangu, au jirani yangu, au rafiki yangu, basi ujue kwamba kinyume chake humpendi huyo. Kwa sababu unapomuona mwenzako anafanya ovu, unatakiwa uliondoshe ovu lile. Sasa ukisema unamwachia, anazidi kuangamia yule. Kwa hivyo, kwa hayo machache, inshallah tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tuendeleze mapenzi na udugu wetu tuliokuwa nao, tuendeleze nyendo ambazo ni sahihi tulizokuta wazazi wetu wanazo, ili tuweze kufanikiwa duniani na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wanafunzi wa Madrasati Nuri Islamia wajitayarishe kwa ajili ya kupeleka dhafa Pwani na mgeni rasmi. Kabla ya hapo tutasikiliza dua kutoka kwa Sheikh, na badala yake tutaondoka hapa kuelekea Pwani kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani kwa mgeni wetu rasmi insha Allah. Mwenyezi Mungu amrejeshe nyumbani salama, amuhuishe uhai mwema, na tuwe naye na mwakani inshallah na miaka mingine kwa shughuli kama hizi. Wa hadha, Sheikh tafadhal bidua.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعطنا إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا ورزقا حسنا وحلالا طيبا وتوبة قبل الموت والمغفرة بعد الموت وراحة عند الموت والنجاة من النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kwanza alifiwa na baba yake, Tumwa kabakia na mama yake. Kwanza alifiwa na baba yake, Tuma kabakia na mama yake. Hakuwa na ndugu, alizawa pweke, kwa kudura zake Mola Karima. Hakuwa na ndugu, alizawa pweke, kwa kudura zake Mola Karima.